Leo nataka tuangalie maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 18. Mithali mlango wa 18. Kuna maneno mengi sana pale. Mithali mlango wa 18. Nataka nisome mistari kadhaa pale, lakini mstari wetu mkubwa sana ni ule wa 21. Sema mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Mithali mlango wa 18 mstari ule wa 21 pale, lakini nitaanzia kidogo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka leo tujifunze nguvu ya kutamka, nguvu katika vinywa, ndimi, midomo na sauti zetu. Leo tujifunze leo nguvu katika kutamka, ili Mungu aweze kujidhihirisha katika maisha yetu. Iko nguvu kubwa sana kwenye kutamka kwetu. Tunapotamka kuna kitu kikubwa sana. Haleluya.
Amen.
Okay, Mithali ule mlango wa 18 mstari wa 21. Amen.
Amen.
Mauti na uzima viko katika uwezo wa nini jamani? Wa ulimi.
Ulimi.
Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi.
Wa ulimi.
Alafu chini yake anasema nao waupendao watakula nini jamani?
Matunda yake.
Matunda yake. Ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati, ukisema Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati.
ule mlango wa 30 mstari wa 14.
Li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia tena.
Lakini neno lako li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
Ili ya kwamba Mungu atuwekee kitu hapa ndani yetu, tukitamka kiumbike katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Uumbaji ambao Mungu alifanya kwa kufanyaje?
Kwa neno.
Kwa neno au kwa kutamka. Na sisi leo tunataka tutamke, tuumbe kitu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tukitamka kwamba kwa jina la Yesu Kristo, come out! Na kweli come out.
Amen.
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 Maana angalia Biblia inasema kabisa kwamba katika ile Ufunuo Yohana mlango wa 12 mstari wa 11, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno
La ushuhuda wao.
ambalo litoka kwenye vinywa vyao, si ndio? Ile neno la ushuhuda linamshinda shetani.
Amen.
Nataka Mungu atupe hii neema leo, kama Biblia inavyosema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Maana yake nikitamka kitu kinaumbika, kinafanyika. Okay, inategemeana na mamlaka nilionayo, lakini kumbuka mamlaka Mungu aliyonipa, aliyokupa sio ndogo. Sasa amekupa funguo zote za ufalme wa Nairobi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani na mbinguni itafanyaje?
Tafunguliwa.
Ukilifungua duniani mbinguni itafanyaje?
Tafunguliwa.
Nataka tutumie huo ufunguo uliopewa, ni neno la Mungu, sio kitu kingine. Sasa huo ufunguo ili uweze kuact, maanake lazima uachilie ule ufunguo, lazima utamke, lazima utamke.
Yes.
Yes, lazima utamke. Natamka juu ya ndoa yangu, natamka juu ya uzao wangu, natamka juu ya biashara yangu, natamka juu ya send off ya mtoto wangu, natamka juu ya harusi ya mtoto wangu. Kwa kadri unavyotamka ndivyo jinsi ambavyo Mungu anatengeneza, anafanya, anaumba, anatengeneza.
Amen.
Hello? Kwa njia ya kutamka. Ndani ya ndimi zetu, Biblia inasema mauti na uzima huwa katika ulimi. Maana yake uwezo ndani ya ulimi wangu kuna uwezo wa mauti. Ndio maana tukisema rudi shimoni, kitu kinamvuka, kinajivua ndani ya mtu, kinarudi shimoni. Tukitamka kwamba wewe uliyeshikilia uchumi wangu au uliyeshikilia elimu yangu au uliyeshikilia mafanikio yangu, uliyeshikilia baraka zangu, come out!
Yes.
Na yeye pia atatoka.
Katika jina.
Lazima aachie. Lazima aachie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Amen.